Mkuu wa wilaya ya Ilala Ngwelabuzu Ludigija amepokea vifaa tiba na uchunguzi wa magonjwa kutoka taasisi ya Bora ARX Medicine ya jijini Dar es Salaam yenye thamani ya shilingi milioni 48 kwa ajili ya zahanati iliyopo kata ya Gerezani. Hamisi Sulemani ana undani wa taarifa hii.
Mkurugenzi wa taasisi hiyo Margaret Maganga akizungumza kabla ya kukabidhi vifaa hivyo amesema utoaji wa vifaa hivyo ni katika kuunga mkono jitihada za serikali, hasa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye amekuwa akiimarisha sekta ya afya kwa kutoa fedha na ujenzi wa vituo vya afya, lakini pia vifaa tiba vya kisasa.
Kampuni hii inajali pia uwepo wa ushirikiano kati ya sisi pamoja na majirani wetu. Ndio maana siku ya leo tumekuja kukabidhi baadhi ya vifaa ambavyo tumevileta hapa gerezani zahanati, kwa sababu tunajua jinsi umuhimu wa afya bora, na hapa tunaenda pamoja na serikali yetu katika kuboresha huduma ya afya.
Zahanati yetu ya hapa Gerezani, mdau wetu Bora RX Medicina ambaye tumeshirikiana naye katika kufanya ukarabati na kutoa vifaa hivi, ametusaidia vifaa kama vilivyoelezwa hapa katika taarifa yao. Tukio hili ni tukio la kizalendo na hakika tuna kila sababu ya kushukuru sisi kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, namna ambavyo mdau wetu Bora RX Medicina ameshirikiana na sisi katika ukarabati na utoaji wa vifaa hivi, na ni vifaa hivi vitakwenda kusaidia kwa kiasi kikubwa utoaji wa huduma katika zahanati yetu ya hapa Gerezani.
Mkuu wa wilaya Ilala Ngwelabuzu Ludigija ameshukuru Bora RX ambayo imeonyesha uzalendo kwa kutoa vifaa hivyo pamoja na kukarabati jengo la zahanati hiyo na kuwataka wadau wengine kuunga mkono sekta hiyo ya afya.
Ndani ya mwaka mmoja wameona kwamba kile walichokipata sehemu ya faida yao wairudishe kwenye jamii. Eneo letu la Kariakoo na Ilala kwa ujumla, ambalo ni eneo la kitovu cha biashara, tuendelee kuwaalika wadau, taasisi waendelee kushirikiana na sisi kama serikali kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma mbalimbali za kijamii ndani ya wilaya yetu. Tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo pia tunatengeneza mahusiano mazuri zaidi na tunaimarisha kama ambavyo rais wetu anataka kuona.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante Hamisi Suleiman.